Hii ni sehemu ya tano ya simulizi yetu nzuri inaitwa Utakufa Kifo Changu. Mtunzi anaitwa Jafari Mpole. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii hapa tuko episode hii ya tano leo. Lakini kwenye application ya SMix app imeshafika mwisho kabisa. Unaweza kuisikiliza yote kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa. Unaweza kuipata kwenye application hii nzuri kabisa inaitwa SMix app. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 4 tulipoishia, ilikuwa ni pale ambapo Mr. Damian alikuwa ameshajua kwamba kumbe Eric alikuwa amefika na binti yake Christina mpaka pale mgodini kabisa, na alikuwa anajiuliza huyu Eric alikuwa ni nani mpaka anamfuatilia yeye maisha yake, pamoja na hata migodini kwake pia alikuwa anafuatilia. Alikuwa anajiuliza tu. Wakati ule pia Eric yeye alikuwepo mahali pale pale pia, na Christina alikuwa amerejea Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kumkomboa mamake na Eric ambaye alikuwa ameshikiliwa na kakake Michael. Karibu sana katika sehemu hii ya tano. Mara baada ya masaa kadhaa sasa, Christina aliwasili mjini. Alikodi taksi na moja kwa moja akaelekea kwao ambako ilimchukua dakika 40 kuweza kufika. Alimlipa dereva taksi huyo na bila kuchelewa alifungua mlango wa geti lao na kuanza kuelekea ndani, na huko alikuwa analiita jina la kakake Michael kwa hasira kweli kweli. Aliingia ndani Christina na kumkuta Michael sebuleni alikuwa anapombeka tu. Wow, my sister. Nilikumisi sana kwa kweli. Hatimaye leo umerudi nyumbani. Alizungumza vile Michael kwa kujiamini kweli kweli kwa sauti yake ya pombe pombe na huku alikuwa mwenye tabasamu usoni. Alikamata chupa ya kilevi na kutaka kuipeleka kinywani, lakini dada yake Christina akamzuia kwa kuipokonya chupa ile pale pale. Michael, naomba usijitie mnazo kabisa, tafadhali. Hebu naomba mtue huyo mama wa watu aende zake na mengine aendelee. Alizungumza pale Christina kwa hasira kweli kweli na kwa alikuwa ameshika ile chupa ya bia ya kaka yake. Hebu kaa kwanza hapo dadangu. Wewe ndio kwanza umeingia hapo naanza kuzungumza tu mambo ambayo hayana maana hapa. Kwangu lina maana sana hilo Michael, labda kwako ndio wanaona kwamba sio kitu. Huyo mama kwangu ana maana kubwa sana, tafadhali sana Michael. Naomba umtoe awe huru huyo mama. Alizungumza pale msichana huyu akionyesha msimamo wake. Ilimbidi sasa Michael ainuke pale ambapo alikuwa amesimama na kisha kumtazama ndugu yake huyo. Kwani wewe dadangu umepewa kitu gani na yule kijana, mbona tunakuwa tukuelewe kabisa? Na unapataje ujasiri wa kulala nje ya nyumbani kwenu kwa siku zote hizo bila hata kuwa na hofu yoyote? Alilalamika vile Michael na huku alikuwa anamtazama tu dada yake usoni. Swala la mimi kulala nje na nyumbani mbona linakuuma sana kakangu wewe? Kwani mimi ni mtoto wa miaka 11 mpaka unifuatilie kama hivyo? Nimekuwa sasa hivi nimekuwa ni mtu mzima. Ninaelewa mwenyewe ni kitu gani ambacho nafanya. Naomba usiniingilie katika maisha yangu Michael, tafadhali sana. Alizungumza vile Christina na kushuhudia kofi likitua kwenye shavu lake la kushoto mpaka kainama kwa jinsi kofi hilo lilivyokuwa zito. Mpumbavu sana wewe. Nani akujamazia kuona kwamba unafanya ujinga wako kila siku usiokuwa na maana? Hivi hauangalii watu wa kutembea nao mpaka ukubali kutembea na muhuni kama yule? Yule si mvuta bangi tu yule. Ana tofauti gani na vijana ambao wanakaa vijiweni hawana kazi? Ana kitu gani ambacho anacho yule mpaka ukubali kuwa naye? Alizungumza vile kwa ukali kweli kweli Michael, na huku alikuwa anamtazama tu ndugu yake Christina. Christina alibaki tu akiwa anashika shavu lake na mkono wake wa kulia akiwa anaugulia maumivu tu. Kwa hasira alinyanyuka sawia na kumtazama kaka yake ambaye huyu alikuwa anaonekana kuwa na macho mekundu kweli kweli. Sikiliza nakwambia Michael, awe mvuta bangi, awe mvuta unga, awe anashinda vijiweni, awe hana chochote kile, lakini kwangu nakwambia kwamba nimempenda, ninampenda na tunapendana sana siku zote, na kamwe usije kufikiria kama utaweza kukatisha mahusiano yetu. Niambie umemweka wapi huyo mama? Aliuliza vile Christina, na safari hii hakutaka kabisa kuonyesha udhaifu wowote ule. Alifanya kakake abaki kumtazama tu, hana la kusema. Ilibidi sasa msichana huyo atoke na kuanza kuingia kila chumba kumtafuta mamake na Eriki. Mazungumzo yale yote mama huyo alikuwa akiyasikia chumba cha pili ambapo alikuwa amewekwa. Na siku hiyo mama huyo ndio alipata kujua kwamba ni kwa nini mtoto wake Eriki alikuwa amekwenda na msichana huyo hadi mjini Arusha. Alibaki tu anatabasamu mwenyewe mara baada ya kutambua msimamo mkubwa wa binti huyo kwa kijana wake Eriki. Alishuhudia mlango ukifunguliwa. Alipata kumwona msichana huyo akiwa anamtazama tu kwa mshangao mama huyo aliyekuwa amefungwa kamba. Kwa huruma nyingi alimsogelea na kisha kuanza kumfungua kamba hizo mkononi.
Na kwa alikuwa anamuomba samahani kwa kile ambacho alikuwa amefanyiwa. Mama huyu alibaki tu akiwa anamtazama tu binti huyo kwa moyo ambao walikuwa nao. Eric anaendeleaje mwanangu? Aliuliza vile mama huyu akiwa anamtazama tu Christina usoni. Yuko salama kabisa mama, kuna jambo anamalizia atarudi akilikamilisha. Alizungumza vile msichana huyu akiwa anajenga tabasamu tu. Mama huyu alipoambiwa vile akajua kabisa kwamba huenda Eric alikuwa amemwambia kila kitu pia msichana huyo kuhusu lile jambo ambalo alikuwa ameenda kulitafuta kule Arusha. Alitabasamu tu na kuona kwamba huenda ni upendo wao walikuwa wameaminiana. Naomba tuondoke hapa mamangu, alizungumza vile Christina akiwa anamshika mkono mama huyu akawa anamnyanyua kusudi waanze safari. Michael alikuwa anatafakari tu atamfanya kitu gani dada yake, maana alikuwa anaonyesha kutoelewa kabisa kile ambacho alikuwa anaambiwa na familia hii. Muda ule ule pia simu yake ilikuwa inaita. Alipotazama ni nani ambaye alikuwa anapiga, aliona kwamba alikuwa ni baba yake. Haraka sana alipokea simu ile na taarifa ya kwanza kabisa kumpatia ilikuwa ni ujio wa Christina mara baada ya kuambia kwamba mama Eric alikuwa amekamatwa. Sikiliza sasa mwanangu, huyo mama hakikisha humtoi kabisa kama umemkamata sawa. Naomba uhakikishe atoke humo ndani, huenda leo nikaja huko huko mjini na mimi. Sijakuelewa kabisa babu, namaanisha kitu gani? Nakwambia kwamba hakikisha humruhusu huyo mama hata kama Christina amerudi. Kuna jambo nataka nifahamu kutoka kwake. Alisikika vile Mr. Damian na kukata simu ile. Alikuwa zake tu kwenye gari muda ule alikuwa anaelekea nyumbani kwake. Alianza kuingiwa na wasiwasi juu ya Eric pamoja na mama yake ambaye alikuwa amekamatwa. Taratibu sasa matukio ya miaka ya nyuma yakaanza kumrudia kichwani Mr. Damian. Alikuwa anakumbuka kwamba alishawahi kumuua mtu aliyekuwa amechimba jiwe la dhahabu lililokuwa na thamani kubwa sana na kisha likafichwa na mpaka leo hajawahi kabisa kujua ni wapi ambako lilipoelekea. Alikumbuka vizuri kabisa kauli ya mwisho ya mtu yule aliyemuua. Alikuwa anajiamini kweli kweli na alikuwa anaona kwamba bora afe yeye ili kusudi aache familia yake ikiwa na maisha mazuri. Kauli hiyo ilimchanganya kweli kweli bosi huyo. Alikuwa anafikiria kweli kweli kijana Eric kwa maisha ambayo alikuwa nayo hadi kufanya vibarua. Inawezaje akamuhisi vibaya sasa kwamba atakuwa ni mtoto wa yule jamaa? Lakini upande wa pili wa moyo wake pia bwana Mr. Damian alikuwa anaamini kabisa kwamba jambo hilo linaweza kuwa na maana kwake endapo akalifuatilia. Hakuwa na maamuzi mengine Mr. Damian zaidi ya kusafiri kutokea Arusha kwenda kuonana na mama Eric Dar es Salaam ambaye yuko mikononi mwa kijana wake Michael. Alifika kwake na kisha kumwaga mke wake kwamba alikuwa na safari ya kibiashara. Alikuwa anapaswa kusafiri muda ule ule kwenda Dar es Salaam. Alipokubaliwa sasa alielekea zake uwanja wa ndege kuchukua usafiri na kumfikisha mjini. Huku kwa Michael sasa Dar es Salaam alifuata kile ambacho baba yake Mr. Damian alikuwa amemwambia. Alikuwa ni mkali kweli kweli kuhakikisha kwamba hakuna ambaye anatoka mle ndani muda ule. Christina alipotaka kuleta ukali, alishuhudia akiwa anaonyeshwa tena bastora na kaka yake. Tena safari alikuwa anaonyesha kutotania kabisa. Hali ile ilimkera kweli kweli Christina. Akajikuta akiwa anashuka chini sana na kumwomba kaka yake kusudi mama huyo aachiwe. Mimi nitabaki hapa kaka siku zote, lakini naomba mruhusu huyo mama aondoke zake kwake. Kwani shida yako si ilikuwa ni mimi na tayari nimeshafika nyumbani? Alikuwa anauliza vile Christina, na alikuwa anamtazama kwa huruma kweli kweli kaka yake. Siwezi kabisa kumwacha huyo mama hata kidogo, siwezi. Naomba nielewe kwa hilo, naomba kaa naye mbali kabisa. Alizungumza vile Michael, na alikuwa amekamata tu bastola yake mkononi. Tukio hilo likamfanya mama Eric abaki tu akiwa anashangaa, haelewi kabisa imekuwaje tena. Mwanangu, kwani ni kitu gani ambacho nataka kutoka kwangu mpaka utaki kabisa mimi nitoke humo nyumbani kwenu? Kama ndugu yako si amesharudi tayari salama kabisa, tatizo liko wapi sasa? Aliuliza vile mama huyo kwa upole kweli kweli, na alikuwa anamtazama Michael ambaye huyo alikuwa anatokwa na jasho, pombe ikiwa kichwani muda ule. Hakuwa na jibu lolote la maana la kumjibu mama huyo. Alibaki tu akiwa na meza mate akikosa cha kuzungumza. Muda ule ule pia waliwasili vijana wawili ambao Michael aliwaita kuweka ulinzi humo ndani. Aliwapatia maagizo ya kuwapeleka wawili wale ndani. Wale vijana waliwakamata mama Eric pamoja na Christina ambaye huyo ndio alikuwa analeta purukushani muda wote. Lakini walifanya kazi yao vizuri na kila mmoja wakamweka kwenye chumba chake. Na hapo sasa Michael alipata kutulia sasa akiwa anamsubiria babake aweze kufika. Kule mgodini sasa Melelani Arusha hadi jioni inafika. Eric alikuwa njia panda tu mara baada ya kushindwa kumuona yule mzee ambaye alikuwa anategemea kwamba ataambiwa mambo mengi kuhusiana na yeye.
Hiyo ilikuwa ni mara baada ya jana yake kuonyesha kwamba mzee huyu alikuwa na jambo la kumwambia ama alikuwa na mambo mengi alikuwa anayajua kuhusu Eric. Kitu ambacho kilianza kumpatia wasiwasi Eric ilikuwa ni pale ambapo wafanyakazi walipoanza kuondoka na huku baadhi yao walikuwa wanazungumza kuhusu kifo cha mzee mmoja kisijulikane kabisa sababu ya kifo chake. Alimsimamisha kijana mmoja na kisha kuanza kumuuliza kuhusu mzee mmoja, na kwa alikuwa anamuonyesha sehemu ambayo hata jana alikuwa amekaa muda mrefu pia. Bro, huyo mzee ambaye wanamuulizia wewe nimeambiwa kwamba amekufa jana usiku na hakuna hata mmoja ambaye anajua chanzo cha kifo chake. Alizungumza vile kijana huyo na sauti hiyo ilipenya masikioni mwa Eric. Alipatwa na mshangao kweli kweli. Yule kijana aliondoka zake akimwacha Eric alikuwa amedua tu pale alipokuwa amesimama mara baada ya kupewa taarifa kama hizo. Aligeuka na kisha kuitazama ile sehemu ambayo jana tu alikuwepo yule mzee na alikuwepo yeye pamoja na Christina pia. Alishindwa hata afanye kitu gani wala anzia wapi. Ilibidi tu sasa atafute sehemu kwanza apate kupumzika. Hasira na uchungu ulimjaa kweli kweli na kujikuta akiwa anapiga ngumi mti uliokuwa karibu yake na kuacha majani makavu yadondoke chini. Kwa mbali sasa walipata kuonekana vijana watano wakiwa na marungu akimtazama tu Eric pale alipo. Walitazama na bila kupoteza muda wakaanza kupiga hatua kumfuata pale pale. Eric alikuwa tayari ameshakata tamaa kabisa ya kupata ukweli kuhusu kifo cha baba yake. Hakuona tena umuhimu wa yeye kuendelea kukaa pale. Alinyanyuka tu na kutaka kuanza safari yake ya kuondoka zake, na huku alikuwa anatoa simu yake kutaka kumpigia Christina ili kusudi amweleze ukweli. Lakini kabla ya kupiga hatua 10 mbele, alipata kuona kikundi cha vijana kadhaa wakiwa wanamsogelea. Walimzingira Eric na kumfanya shangae kweli kweli kuwaona wakiwa wamemzunguka, na huku mikono yao ilikuwa imeshika marungu kuonyesha kwamba hawakuwa watu wema kabisa kwake. Aliwatazama nyuso zao zilizokuwa zimejaa chuki na hasira dhidi yake. Nawasaidie kitu gani? Lilikuwa ni swali ambalo alilitoa mdomoni Eric, na huku alikuwa anawatazama tu vijana wale. Mmoja kati ya vijana wale alipiga hatua mbili mbele akiwa mwenye kujiamini kweli kweli. Tunakuhitaji wewe, alizungumza vile tu kwa ufupi, na huku alikuwa anamtazama Eric. Mnipeleke wapi? Wanapoendaga watu waliokufa, alizungumza vile kijana ule na kuwafanya wenzake waangue vicheko kwa muda ule, na huku wote walikuwa wanamtazama tu kijana Eric. Eric hakuweza kabisa kuelewa. Ilibidi sasa atafuta upenyo wa njia aweze kuondoka, lakini walimzuia kabisa vijana wale. Hebu naombeni mnipishe basi niondoke zangu, msinilazimishe kuadhibu jamani, alizungumza vile Eric, na huku alikuwa anaanza kukerwa na watu wale. Maneno yake yaliwashangaza kweli kweli vijana wale, hasa kiongozi wa kundi hilo ambaye alikuwa mbele ya Eric muda ule. Kauli ile ilimkera kweli kweli hata yeye, na kuona kwamba wacha wamfundishe tu adabu. Aliwaamuru wenzake wamvamie Eric muda ule, nao pia wakafanya vile. Wakaanza kumshambulia kijana Eric kwa marungu, lakini haikuwa rahisi kabisa kwa Eric kuweza kudhurika. Alikuwa ni mwepesi kweli kweli kukwepa kila marungu, na kila ambapo alikuwa anamshambulia alikuwa anakwepa. Alikuwa anawatazama tu na kuona kwamba hawa kuna mtu alikuwa amewatuma. Kwa hivyo alikuwa anapaswa kuwanyosha vizuri ili kusudi wazungumze ukweli. Akamvizia mmoja wapo ambaye alikuwa anakuja kwa pupa akiwa na rungu lake, akamkata ngwara na kisha akachukua rungu lile. Hakuwa na huruma hata kidogo. Alimpiga na hilo lungu la kichwani tena kwa nguvu zote, na ndio kawa ni mwisho wa mmoja wao pale pale. Wenzake walipoona kwamba mwenzake alikuwa amekata moto, wakajua kwamba kumbe huyo jamaa hana utani kabisa. Wakajipanga vizuri na kisha kuja kwa hasira zote. Walikuwa wanakuja kwa pamoja ili kusudi kumchanganya Eric ambaye huyu alikuwa na akili kweli kweli ya mapambano. Aliweza kuwadhibiti wote na kuwazibu na marungu ya vichwani wote wasiweze tena kuendelea kuvuta pumzi za dunia. Wote alikuwa amewapiga walikufa pale pale. Alibaki tu yule kiongozi wa kundi hilo ambaye alikuwa na hofu mara baada ya kuona kwamba wenzake wote walikuwa chini pale, hakuna ambaye alikuwa hai. Alibaki tu kushika lungu lake tu na moyo wa ujasiri ukamjia. Akaanza kupambana na Eric na haikuchukua hata dakika moja aliweza kudhibitiwa na kupigwa rungu la mbavu akaenda chini pale pale. Alianza kuugulia maumivu huyo jamaa. Eric alisogelea na kisha kuanza kumpiga sana kila sehemu ya mwili wake, hali iliyomfanya kijana huyo anyanyue mikono yake na kuomba samahani kwa Eric. Eric alimtazama kijana huyo, alikuwa anatokwa na damu puani pamoja na mdomoni pia. Nani aliyewatuma mnishambulie? Lilikuwa ni swali ambalo lilimfanya kijana yule asiweze kulijibu kwa wakati. Alishuhudia rungu likitua mbavuni mwake likimwingia sawa sawa, ilibidi tu aropoke pale pale. Ni bosi. Ni bosi mwenye mgodi ndio ametutuma. Alizungumza vile kwa mashaka kweli kweli kijana huyo na kumfanya Eric ayasikie maneno hayo vizuri kabisa. Bosi wenu ndo nani? Jina lake ni nani na kuuliza?
Aliuliza vile Eric kwa hasira kweli kweli, na kwa alikuwa amenyanyua rungu lake juu tayari kumshushia tena kijana yule. Anaitwa Mr. Damian. Mr. Damian, alizungumza vile kijana huyo na kumfanya Eric alitambua jina hilo la bosi mwenye mgodi huo, na ndiyo mtu ambaye aliwatuma vijana wale wamvamie pia. Hakutaka kabisa kumwacha akiwa hai. Alishusha rungu lile kichwani mwa kijana yule na alidondoka chini na kupoteza maisha pale pale. Alishusha pumzi Eric mara baada ya kufanikiwa kuwamaliza watu wale wote. Hakutaka tena kuendelea kukaa tena katika eneo hilo. Alianza kuondoka zake na kuitafuta barabara. Hata alipofika barabarani pia alisimamisha usafiri wa bajaji na kumwamuru dereva ampeleke kwenye hoteli ambayo alikuwa amefikia. Alikuwa anatokwa na jasho sana Eric, hali iliyomfanya hata dereva bajaji pia aliyekuwa anamtazama kupitia kioo cha mbele amtazame abiria wake kwa mshangao kweli kweli. Eric alitoa simu yake mfukoni na kisha kutafuta namba za Christina na kutaka kumpigia, lakini alipotambua kwamba yupo kwenye bajaji alikata simu na kumtumia ujumbe mpenzi wake. Lengo lilikuwa ni kwamba mtumie meseji ili kusudi maneno hayo ambayo alikuwa anataka kumwambia yasipate kusikika na yule dereva bajaji yule. Muda huo sasa Christina alikuwa zake kwenye chumba ambacho alikuwa amefungiwa muda ule. Alikuwa amejikunyata tu kitandani akiwa mwingi wa mawazo. Alikuwa anatafakari tu ataweza vipi kumtoa mama Eric humo ndani. Muda ule ule pia ujumbe uliingia kwenye simu yake. Alitazama na kuona kwamba aliyekuwa ametuma ujumbe ule alikuwa ni Eric. Haraka sana alinyanyua simu yake kufungua ujumbe ule na kuusoma. Nipo njiani narudi mpenzi kutoka kwenye mgodi ule wa jana. Yule mzee ameuliwa na haijulikani kabisa nani ambaye amefanya hayo yote. Na wakati naondoka sasa nimevamiwa na kundi la vijana. Na hapa ndio nimetoka kupambana nao. Tutazungumza vizuri nikifika ndani kwanza. Ulikuwa na ujumbe wa Eric uliomfanya Christina ashangae kweli kweli mara baada ya kusoma. Ilibidi ampatie pole na kumwacha kwanza afike Eric ndani ili kusudi apate kuzungumza naye vizuri. Aliweka simu yake pembeni na kuzidi kuwa na wasiwasi kweli kweli mara baada ya kuambiwa hayo na mpenzi wake Eric. Mara baada ya muda kadhaa sasa Eric ndio alikuwa anafika hotelini na moja kwa moja alielekea huko bafuni mara baada ya kuingia chumbani mwake. Alikuwa na mambo mengi sana kichwani. Akalikumbuka jina la mtu ambaye aliwatuma vijana wale kumvamia kule mgodini. Akajikuta akiwa anapatwa na shauku ya kumtambua tajiri huyo kwa hamu kubwa, na huku alikuwa na hasira naye, maana yeye ndio alikuwa amepanga kwamba Eric auliwe. Ilibidi sasa aoge kwanza haraka na mara baada ya kumaliza akarudi zake chumbani. Alibadilisha nguo zake na kisha akapumzika sasa kumtafuta mpenzi wake na kumpigia simu. Simu ile ilipokelewa na mpenzi wake Christina. Vipi lakini uko mzima? Alisikika vile Christina akiwa na shauku ya kujua hali ya mpenzi wake Eric. Mimi niko mzima kabisa mpenzi, hakuna mahala ambapo nimedhurika wangwe, lakini nimepata kuyajua mambo kadhaa kutoka kule mgodini. Kwanza umesema kwamba yule mzee ameuliwa, yule mzee wa jana yule. Ndio hivyo mpenzi, ameuliwa. Na huenda akawa ameuliwa kwa sababu walimuona amesimama na sisi. Alizungumza vile Eric na kumshangaza kweli kweli Christina kwa maneno hayo. Akajikuta akiwa na hofu sana mara baada ya kuambiwa vile. Na kuna jambo pia nimelipata kulisikia leo. Nilifanikiwa kumkamata mtu mmoja kati ya watu walionivamia. Nikambana sana niambia mtu ambaye amewatuma ni nani. Alinitajia bosi wake ambaye ndio mwenye mgodi ule ambao tulifika pale. Anaitwa Mr. Damiani, ndio jina ambalo umeniambia. Alizungumza pale Eric na jina hilo likapenya ndani zaidi kwenye ngoma za masikio ya Christina mara baada ya kusikia jina hilo. Nilikuwa napanga kurudi mapema huko Dar es Salaam mpenzi, lakini sasa naona kuna ulazima wa kuendelea kumtafuta huyo bosi kusudi nijue sasa ni kwa nini ananitafuta mimi kwa sharti hadi kutafuta watu ili kusudi wanimalize. Alizungumza pale Eric na kushusha pumzi akiweka dhamira kumtafuta bosi huyo. Ghafla kaona simu yake ilikuwa imekatwa tu, na alipoamua kupiga tena alishangaa kusikia kwamba simu ya Christina ilikuwa haipatikani kabisa. Alijaribu kupiga mara kadhaa akidhani kwamba huenda ulikuwa ni mtandao tu unasumbua, lakini bado simu ile haikuwa inapatikana tena, namba ya mpenzi wake haikuwa inapatikana. Aliamua kuweka simu yake pembeni akihisi kwamba huenda simu ya mpenzi wake Christina labda pengine ilikuwa imeisha chaji. Christina sasa huko Dar es Salaam, mara baada ya kukata simu ile ya mpenzi wake Eric, alikuwa anatetemeka kweli kweli. Moyo ulikuwa unamwenda mbio kweli kweli mara baada ya kukata simu ile na kuamua kuizima kabisa. Ilikuwa ni mara baada ya kusikia jina la Damian, mtu ambaye amewapa watu kazi ya kuhakikisha wanamuua Eric. Alikuwa ni mzee Damian kabisa, babake mzazi na Christina. Ni Damian baba yangu? Ama inawezekana labda pengine kuna Damian mwingine?
Na kama kuna Damian mwingine, kwa nini anamfuatilia Eric ambaye ni mgeni wa jiji la Arusha? Na kama ni babangu, kwa nini ule mgodi ambao tulienda jana utakuwa ni wake ule? Na ni kwa nini awapange watu waje kumuua Eric? Kisa anatembea tu na mimi au? Hapana. Hili haliwezekani hata kidogo. Alikuwa anajiuliza maswali mengi kweli kweli Christina, ambayo hakuyapatia kabisa ufumbuzi wa majibu. Masaa yalizidi kwenda mbele na usiku ulikuwa ameshika nafasi yake. Mr. Damian aliwasili mjini Dar es Salaam akitokea uwanja wa ndege. Alichukua taksi na safari kaanza kuelekea nyumbani kwake ambako alikuwa anakaa wanawe. Huku kwa Eric sasa alikuwa ameshapanga ratiba yake ya kesho mapema atakapoamka. Tayari alikuwa ameshatambua kwamba anatafutwa na watu kwa shari. Kwa hivyo safari zake alikuwa amepanga kuzifanya muda ambao hataweza kabisa kuonekana. Alitazama saa kwenye simu yake ikionyesha kasoro dakika 4 kutimia saa 2 za usiku. Aliona sasa asipoteze muda. Aliingia ndani kuvaa nguo zake na alikuwa anatinga koti lake lenye kofia na kisha alitoka na kufunga mlango. Alianza safari yake. Aliona kwamba ni bora aende kwanza kwenye sehemu ambayo aliagizwa na mama yake kwenda kuchukua jiwe la dhahabu. Muda ule wote akiwa njiani alikuwa amefunika kichwa chake kwa kofia la koti lake ambalo hili lilikuwa linamsaidia asionekane kabisa sura yake. Alianza kukata mitaa na huku kichwani alikuwa na jina la mtaa ambao huko ndiko mama yake alificha jiwe hilo la dhahabu miaka mingi sana iliyopita. Huku upande wa pili sasa Mr. Damian aliweza kufika nyumbani kwake, ambapo alipofika tu aliweza kumkuta kijana wake Michael akiwa sebuleni na vijana wawili ambao hawa walikuwa wanamsaidia tu kuweka ulinzi pale nyumbani. Walimpatia heshima zao, mzee huyo akazipokea pia, na huku alikuwa amesimama tu muda ule. Huyo mama yuko wapi? Aliuliza pale Mr. Damian na kumfanya kijana wake Michael anyanyuke pale ambapo alikuwa amekaa. Wala usijali kabisa baba, yuko sehemu salama kabisa, na ndio maana umetukuta tuko hapa macho tukisubiri kabisa wewe ufike. Unapaswa upumzike kwanza mzee, ondoa mashaka kabisa, mama yupo na hawezi kabisa kuondoka. Alizungumza vile Michael akionyesha kujiamini kweli kweli kwa kile ambacho alikuwa anazungumza. Alimfanya hata babake Mr. Damian sasa ashushe pumzi kwanza, maana alikuwa na shauku ya kumuona mama huyu ambaye alikuwa amekamatwa na kijana wake. Sawa, lakini nilikuwa nahitaji kumuona kwa muda kidogo kwanza sasa hivi, alafu kisha nitaonana naye tena vizuri hapo kesho. Alizungumza vile Mr. Damian ambaye huyu alikuwa na shauku ya jambo lake hilo. Ilibidi sasa Michael akubaliane na babake na kuongoza njia kumpeleka kwenye chumba ambacho hiki ndicho alikuwa amemfungia mamake na Eric. Alifika na kisha kufungua mlango na ufunguo. Aliweza kumuonyesha babake mama huyu ambaye ni mamake na Eric. Mr. Damian alipata kumwona vizuri kabisa mwana mama huyo na taratibu akamsogelea na kumtazama vizuri. Akajikuta akiwa anakumbuka miaka iliyopita aliweza kuletewa picha ya mke wa Benson akapata kumtambua vizuri kabisa. Leo ndio alipata kuiona kweli kwamba sura ilikuwa ni ile ile. Japo kwa sasa sura hii ya mama ilikuwa imeshaanza kuzeeka kidogo. Alijikuta akiwa anatabasamu tu Mr. Damian na kurudi zake nyuma. Alikuwa anamwacha mama huyu akiwa anamtazama tu baba huyo na kujawa na mshangao kweli kweli wa hali ya juu. Hadi bosi akajua kwamba mama huyu alikuwa anamshangaa. Umefanya kazi nzuri sana mwanangu. Safi sana. Alizungumza vile Mr. Damian kwa tabasamu na huku alikuwa anamtazama mama Eric ambaye huyu alikuwa anaangalia chini tu kwa kukosa hata kujiamini pale alipokuwa. Tajiri huyo sasa aliamua kutoka zake kwenye chumba hicho. Akamwagia sifa sana kijana wake Michael kwamba alikuwa amefanya kazi nzuri. Akarudi tena pale sebuleni na kisha kutulia kwanza mara baada ya kupata kile ambacho alikuwa anakitafuta kwa miaka mingi kweli kweli. Katika moyo wake alikuwa na imani kabisa kwamba kama amempata huyo mama basi ataweza kulipata jiwe lake la thamani kweli kweli. Kwa hivyo alikuwa mwenye furaha kubwa kweli kweli. Upande wa pili sasa Eric alikuwa anatembea kwa umakini kweli kweli mtaani akiwa anatafuta eneo ambalo alikuwa anapaswa kufika. Alifika kwenye mtaa mmoja walikuwa wametulia kweli kweli na huku baridi kwa mbali ilikuwa inashika nafasi yake. Alitazama mbele yake na kuona kwamba kulikuwa na nyumba ambayo hii ilikuwa kama gofu hivi. Haikuwa inaonekana kabisa kama kuna mtu aliyokuwa anaishi humo ndani, na huko majani mengi yalikuwa yanazunguka kwenye eneo hilo. Ilibidi sasa asogee karibu na kuanza kuangaza macho yake huko na kule. Alikuwa anaangalia katika eneo hilo kama lilikuwa ni salama. Alipoona kwamba kuko sawa kabisa, alipiga hatua kuzunguka nyumba ile na kuona kwamba kulikuwa na mti mkubwa. Alisogea mpaka pale kwenye mti na kisha kuinama chini, na huko alikuwa anaangalia nyuma kukiwa tulivu kabisa. Aligeuka na kisha kutazama mti ule na kisha akasimama na kuanza kupiga hatua tano kurudi nyuma. Alipozikamilisha alishuka chini na kuanza kufukua mahali pale kwa kipande cha mti mgumu.
Zoezi hilo lilichukua takriban robo saa, huku alikuwa makini kweli kweli kuangalia kila sehemu kama kulikuwa na ambaye alikuwa anamuona. Na pindi alipokuwa anachimba sehemu ile alipata kusikia kelele za mfuko wa nailoni, akaweza kuugusa. Hali hiyo ilimfanya Eric apate nguvu ya kuendelea kuchimba zaidi. Ukifika katika eneo hilo sasa, elekea kwenye mti wa mjohoro na kisha inama na geuka nyuma, utapata kuona nyumba inakutazama hivi. Na kisha sasa hapo simama urudi nyuma kama hatua 5 za kawaida. Hapo sasa ukifukua tu utapata kuona jiwe hilo. Nilifunga kwenye mifuko mingi mingi ya nailoni hivi. Uwe makini sana mwanangu, sawa? Yalikuwa na maneno ambayo alikuwa anayakumbuka vizuri kabisa Eric kipindi ambacho alikuwa anachimba na kufanikiwa kuona mifuko ile ya nailoni. Dakika chache tu alipata kuona kitu kikiwa kimefungwa na mifuko ambayo hii ilikuwa inaonekana kwamba ilikuwa imeozaoza kabisa. Alifungua mifuko ile na kisha kupata kuliona jiwe lile. Lilikuwa ni jiwe la dhahabu kabisa, lilikuwa linang'aa usiku ule. Haraka akaliweka ndani ya koti lake na kisha kufukia pale na kisha akasimama na kuondoka zake. Akiwa njiani sasa, Eric alikumbwa na vibaka wa mtaani. Walikuwa ni watatu tu na walimsimamisha, na huku alikuwa ananuka harufu ya bangi vibaka hawa. Aisee, shauri yangu aonekana wakuja eh? Mtaani una kwako ni mgeni kabisa. Sasa wacha tukuonyeshe chocho za kupita. Alizungumza vile mmoja kati ya vijana wale na kumsogelea Eric kutaka kumshika. Akajikuta akiwa anakamatwa mkono wake na ukanyongwa pale pale na kusukuma kwa wenzake ambao hawa walishangaa kweli kweli kuona hali ile. Tafuteni sehemu nyingine, lakini sio hapa kwangu, sawa? Alizungumza vile Eric na akiwa mwenye kujiamini na huku alikuwa anawatazama tu. Aligeuka na kisha kutaka kuondoka zake, lakini yule kijana hakuwa tayari kabisa kumruhusu aondoke kirahisi kama vile. Wote kwa pamoja na wenzake walitoa visu na kumsogelea Eric. Walipata kumweka kati pale pale. Alibaki akiwa anawatazama tu vijana wale na huku alikuwa anawasikitikia tu. Jomba, naona midharau kibao imezidi eh? Ngoja sasa tukugeuze bucha ukasimulia paradiso. Alizungumza vile huyo muhuri na kisha kunyanyua kisu chake na wenzake wakafanya vile pia. Walimvamia Eric ambaye huyu alikuwa anawakwepa kweli kweli na kuwa makini sana na visu vyao ambavyo hivi walikuwa wanavitumia kumdhuru Eric. Alikuwa shapo sana Eric na aliweza kupokonya kisu cha mmoja wao na kumkita nacho kwenye mapaja yote mawili. Mtu huyu alienda chini pale pale. Kijana mwingine alisogea kwa hasira kweli kweli mara baada ya kuona kwamba mwenzake yuko chini anaugulia tu kwa maumivu. Hata yeye pia aliambulia patupo mara baada ya kupigwa mtama akaenda chini pale pale. Alishuhudia tu kuona kwamba kisu kinatua begani, akawa anapiga kelele za kuomba msaada. Mwenzao mmoja sasa alivyoona kwamba wenzake wawili walikuwa wameambulia kipigo kwa mtu ambaye alikuwa anamdhania kwamba alikuwa ni wa kawaida, alitoka mbio kabisa na kutoweka katika eneo hilo. Alimfanya Eric amtazame tu mpaka alipotokomea. Eric aligeuka na kisha kuondoka zake akiwaacha vijana wale, kila mtu alikuwa ameshika sehemu yake aliyokuwa amejeruhiwa tu. Upande wa pili pia Dar es Salaam, usiku huo mama Eric alikuwa mle ndani na wasiwasi kweli kweli. Ilikuwa ni mara baada ya kuitambua vizuri kabisa sura ya Mr. Damian, na alikumbuka kabisa kwamba huyo ndiye aliyekuwa ni bosi wa mume wake Benson miaka hiyo, na ndiye mtu aliyekuwa anasadikika kwamba alikuwa amemuua mumewe miaka hiyo. Hapakuwa tena na mtu mwingine wa kumwamini kumtoa pale zaidi ya mwanaye Eric tu. Hali hiyo ilimfanya amuombe Mungu tu muda wote ili kusudi amjalie mtoto wake Eric arudi salama kutoka huko Arusha ili kusudi aje amuokoe. Muda wote mama huyu alikuwa anabaki tu anataja jina la Eric akiamini kwamba huyo ndio alikuwa ni msaada wake pekee uliobakia. Mara baada ya muda kidogo sasa, Christina aliweza kufunguliwa mlango na kaka yake Michael. Baba amefika na anakuita sebuleni, alizungumza vile Michael akimweleza dada yake Christina. Mara baada ya kuzungumza vile sasa, Michael aligeuka na kuondoka zake na huku alikuwa anaacha mlango wazi. Christina alipata kusikia hayo yote. Alishangaa kweli kweli kuona kwamba babake haraka alikuwa amefika kutokea Arusha. Hapa akapata kujua ukweli kuhusu babake baada ya kusikia mama Eric yuko mikononi mwa Michael. Christina alinyanyuka kwa kumheshimu tu babake na kuelekea kule sebuleni ambako alikuwa anamuita. Alifika na kisha kumkuta babake akiwa amekaa tu. Alitazama pembeni na kumwona kakake alikuwa amesimamiwa na watu wawili. Walikuwa ni wale ambao walikuwa wamewabeba yeye pamoja na mamake na Eric na kuwapeleka kwenye vyumba na kuwafungia. Hebu kaa chini hapa kama mmeshindwa kusalimia, alizungumza vile Mr. Damian akiwa anamtazama tu binti yake usoni. Christina alisogea kwenye kiti na kuketi akionekana kuwa mnyonge kweli kweli. Christina mwanangu, unaweza kuniambia ulikuwa wapi? Aliuliza pale Mr. Damian na huku alikuwa anamtazama tu binti yake Christina usoni. Alifanya binti huyo amwangalie kaka yake na kisha aligeuka na kumtazama tena baba yake.
Mimi nadhani kila kitu ameshakueleza mtoto wako baba, ambaye amerithi roho na matendo yako wewe. Na ndio maana ile siku baba nilipokuambia kwamba kaka amenionyesha bastora haukuona kabisa kama ni jambo la ajabu. Kwako lilikuwa ni jambo la kawaida tu. Kwa hivyo ni bila shaka hata mtoto wako amerithi matendo yako wewe. Alizungumza vile binti huyo na kuamua kusimama sasa mara baada ya kuruhusu jaziba yake. We mjinga, unazungumzaje maneno kama hayo mbele ya baba mzazi? Kaka wewe huna unachokijua kabisa. Wewe upo hapa kufuata tu kile ambacho naambiwa ufanye na baba. Ninazungumza na baba yangu, weka kimya. Alizungumza vile Christina akiwa amejaa jaziba kweli kweli za waziwazi. Aligeuka tena na kisha kumtazama babake Mr. Damiani, na kwa maongezi hayo yalikuwa yanasikika ndani kwa mama Eric vizuri kabisa, ambaye huyo alikuwa amebaki tu anasikiliza kila kitu kule chumbani ambako alikuwa amefungiwa. Naomba nijibu baba. Ni kwa nini unafanya haya yote? Aliuliza vile Christina. Hivyo nadhani ni mzazi gani mwenye uwezo kama wangu aliyewasomesha watoto wake kwenye shule nzuri kama ambavyo mimi nimefanya? Amewalea katika maisha mazuri kama haya. Alafu mwisho wa siku aje kuambia kwamba kuna kijana wa mtaani ndio anatembea na mwanangu mimi. Alafu aone kama ni kawaida tu. Hii inaingia akilini kweli Christina? Eti Michael, huu pumbavu kama wewe ndio ungekuwa ni mzazi ungekubaliana nao? Aliuliza pale Mr. Damiani, na kijana wake wa kiume Michael alimuunga mkono. Sitaweza kabisa kuruhusu na mahusiano na kijana yule hata kidogo, yani utake ama usitake. Na swala la kuwa na mgodi wa pili hilo sio kama tatizo. Nilikuwa katika hatua za mwisho kabisa kwenye umiliki wa mgodi ule, na bado sio wangu rasmi, ndio maana ilikuwa ni siri yangu bado. Ukiwa tayari nitawajulisha wanangu, sawa? Lakini msimamo wangu uko pale pale kwamba badili tabia zako mwanangu. Mbona wanaume wenye familia nzuri wako wengi tu mtaani? Wako wengi tu wanaume matajiri, wana pesa zao, wana kazi nzuri mtaani. Mbona wako wengi tu? Wewe haraka za nini kufakamia tu kijana ambaye hana mbele wala nyuma, hana kazi, kula yake ya shida kabisa, maisha yake magumu. Ya nini hiyo mwanangu? Alizungumza vile baba huyu akiwa anamueleza binti yake ambaye huyu alikuwa anaonekana kutabasamu na huku alikuwa anasikiliza muda wote tu. Yaani baba, hapa ndio unaniaminisha kwamba kweli wewe ndio ulimuua yule mzee. Na ndio unaniaminisha kwamba ni wewe ndio uliotuma kundi la watu wamuue Eric. Kwa nini umemuua yule mzee baada ya sisi kwenda kumuona pale mgodini baba? Sisi tulikwenda kumuona yule mzee juzi juzi hapa pale mgodini kwako, lakini wewe umetuma watu wamuue. Ni kwa nini unafanya haya yote baba? Alikuwa anaendelea kuuliza pale maswali yake Christina akiwa anataka kupata ukweli siku hiyo, na alikuwa amedhamiria kweli kweli huyu msichana. Maneno hayo yalimshtua kweli kweli mamake na Eric kule ndani mara baada ya kusikia kijana wake eti alikuwa ametumiwa watu waende kumuua, na alikuwa ameshajua tayari kwamba Mr. Damian alikuwa ameshamtambua kwamba yeye alikuwa ni nani. Sikupanga kabisa nimuue yule kijana. Niliwatuma tu watu waende wakamkanye kumpa onyo kwamba siendelee kuwa karibu yako wewe, maana ndiye mtu ambaye anakuharibu sana mwanangu kwa jinsi ambavyo nimesikia. Kwa hivyo nilituma watu waende kumuonya tu kwamba achane kabisa kuwa karibu na wewe. Na yule mzee pia hukumuua pale mgodini. Yule mzee mara baada ya kuonekana kwamba amesimama na sisi hukumuua wewe, alikazia tu binti huyu akiwa anamtazama tu babake Mr. Damian ambaye huyu alikuwa anajaribu sana kufukia mada hiyo isiweze kuendelea, lakini haikuwa rahisi kabisa kuimaliza mada hiyo binti yake apate kuelewa. Mimi sijui lolote ile kuhusu huyo mzee ambaye unazungumzia, na sielewi kabisa na kwa nini unanishuku kwenye hilo mwanangu. Na kushuku kwa sababu sikuamini baba. Nakwambia ukweli kabisa leo mbele ya mwanao huyu hapa kwamba mimi sikuamini baba yangu, na bado nina mengi sana katika moyo wangu, lakini nitajua tu ukweli nakwambia. Haya, na kwa nini sasa umemfungia mama wa watu mpaka sasa hivi wakati mimi nimesharudi tayari nyumbani? Na wewe ndio umetoa amri kwamba huyo mama hata kama mimi nimesharudi nyumbani asiweze kutolewa, si ndio manake? Shida yangu ni kuzungumza na mama huyo kama mzazi mwanangu. Ni kuzungumza tu ili kusudi akamkanye mtoto wake aache kabisa kuwa na wewe. Alizungumza pale Mr. Damiani. Basi naomba mtoe aondoke zake sasa hivi. Naomba mtoe aondoke awe na amani tu mama wa watu. Kama kumtesa kwa kukaa ndani siku zote imetosha baba, mwache aondoke mama wa watu. Sitaweza kumtoa. Sitaweza kumtoa mpaka unihakikishie mwenyewe kwamba hautakuwa tena na yule kijana kuanzia leo. Alizungumza vile Mr. Damian akitaka kuhakikishiwa hilo kwanza na binti yake. Na mimi nitakubali endapo nawe pia utanihakikisha kwamba hautaifuatilia tena familia hii tena. Alizungumza vile Christina, na huku alikuwa anatazama tu na babake kwa ujasiri kweli kweli. Maneno yake yalimfanya babake ameze mate kwanza.
Maana katika moyo wake alikuwa amepania kweli kwamba ataanza kuifuatilia familia hiyo ili kusudi apate kujua jiwe lake la dhahabu la miaka 26 iliyopita liko wapi. Sawa, watakuwa huru tu, alizungumza vile Mr. Damian, na huku akijua kabisa kwamba alikuwa anazungumza tu kumridhisha binti yake, lakini katika moyo wake mipango yake ilikuwa ni kuzidi kuisaka familia hiyo sasa, ili mpaka apate jiwe lake la dhahabu la miaka mingi iliyopita. Walikubaliana hivyo kwa ahadi hizo za uongo na ukweli. Christina sasa ilibidi apewe ufunguo na kwenda kumfungulia mamake na Eric kule chumbani. Aliwaacha tu pale sebuleni wanatazamana, na mara baada ya muda sasa akarejea akiwa ameshikana mkono na mama huyo. Na mtu wa nje. Na mtu wa nje ni hakikisha amepata usafiri mzuri wa kumrudisha nyumbani kwake, alizungumza pale Christina, lakini Michael alitaka kukataa dada yake asitoke, lakini babake akamzuia. Waliwaacha tu mpaka walipotoka mpaka nje. Mr. Damian akamshika mkono kijana wake. Sikiliza Michael, huyu mama namhitaji kwa sababu bado sijamalizana naye. Hakikisha anakamatwa leo leo tena, alizungumza vile Mr. Damian na kumfanya kijana wake Michael ashtuke kidogo. Sijakuelewa baba, kwa nini unasema kwamba bado hujamalizana naye? Ndio, sijamalizana naye. Kuna kitu changu anacho huyo mama na kina thamani kubwa, ndio maana namhitaji bado, alizungumza vile baba huyo na kumfanya Michael alijua hilo. Haraka sana aliwapatia kazi wale vijana ili kusudi waendelee kumfuatilia mama huyo. Kule nje sasa Christina alikuwa anawasiliana na Eric kwamba sasa alikuwa na mtu wa mama yake mle ndani. Alimweleza hali halisi ilivyokuwa mpaka kujibizana na babake vizuri kabisa. Hali hiyo ilimshtua kweli kweli Eric na kumtaka mpenzi wake huyo ahakikishe mama huyo anampeleka kulala hotelini na sio nyumbani tena. Hali ile ilimshtua binti huyo, lakini alivyoeleweshwa hali halisi na Eric alikubaliana naye. Alisimamisha bodaboda, walipanda wote na safari ikaanza kumpeleka kwenye hoteli mama huyo. Muda ule pia Eric naye alikuwa anapanga nguo zake kwenye begi lake dogo, na usiku ule ule akarudisha funguo za hoteli na kuanza safari ya kuelekea uwanja wa ndege ili kusudi apate kurejea huko mjini Dar es Salaam. Christina alikuwa nyuma tu akiwa anaangalia nyuma na kupata kuona kulikuwa na pikipiki moja ilikuwa inafuatilia. Alimtonya dereva tumia ujanja wote ule hakikisha watu wale waliokuwa nyuma yao anawapoteza, na huku alikuwa anamwahidi pesa nzuri kwamba atamlipa vizuri. Kazi hiyo aliipokea dereva huyo ambaye huyo alikuwa na mzoefu kweli kweli katika mitaa na kupita chocho za mitaa. Hata alipoingia mtaani wale vijana nao pia walikuwa wanafuata kila ambapo alikuwa anaenda kina Christina. Ulikuwa ni mchezo wa hatari kweli kweli usiku ule, kwa sababu walikuwa wanakimbizana pikipiki. Walikuwa ni mchezo wa hatari kweli kweli kufuatilia na usiku ule. Walikuwa wanakimbiza pikipiki mitaani, lakini hakuna ambaye alikuwa amejali. Wale vijana sasa walikuwa nyuma tu, na tena baada ya kutambua kwamba alikuwa ameshajulikana, walizidisha mwendo zaidi kuwafuatilia. Yule bodaboda sasa alikuwa makini kweli kweli muda wote. Alikuwa anapita kila chocho, lakini watu wale nyuma hawakuonyesha kuwapoteza kabisa. Ilibidi sasa arudi barabara kuu tena afanye jambo. Alitoka mwendo na alipofika karibu na barabara sasa, haraka sana alitazama kulia na kushoto, alipoona magari yapo nyuma kidogo, alizidisha mwendo na bila kuhofia alipita pale pale katikati ya barabara. Alishuhudia honi za magari zikiwa zinalia mara baada ya kumkosa kosa kumgonga. Hata kina Christina waliokuwa nyuma pia pamoja na mama yake na Eric walikuwa hoi tu mara baada ya kuona kwamba walikuwa wamenusurika kugongwa na magari. Wale vijana waliokuwa wanaofuatilia walishindwa kupita pale barabarani kuhofia kugongwa na magari. Walibaki tu wanatazama tu bodaboda ile ikitokomea mbali. Walipatwa na hasira kweli kweli mara baada ya kuona kwamba walikuwa wamekosa kosa, kwa hivyo wakaondoka zake tu. Mara baada ya kufika hotelini sasa, Christina alimshika mkono mama huyo na kisha kuingia naye ndani na kuchukua chumba wakaingia. Kwa usiku huu mama utalala hapa. Nimeshazungumza na Eric tayari, amesema kwamba atatafuta usafiri leo, huenda hadi asubuhi akawa ameshafika hapa Dar es Salaam na mtaonana. Alizungumza vile Christina akiwa anamtazama mama yake na Eric kwa tabasamu. Alibaki akiwa anamtazama tu binti huyu ashindwa kabisa nini cha kumwambia, maana alikuwa anashuhudia kabisa na kusikia kile ambacho alikuwa anazungumza na babake kule nyumbani. Alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni binti mwenye misimamo mikali kweli kweli na alikuwa haogopi chochote kile. Mama huyu alimsogelea Christina na kisha kumshika mkono kwa hisia kweli kweli ya kipekee, wakabaki wanatazamana tu. Nashukuru sana mwanangu, lakini tambua kwamba hiki chote ambacho nakifanya ni hatari sana kwa upande wako wewe, alizungumza vile mama Eric akiwa anazungumza kwa upole kweli kweli. Hakuna chochote kibaya ambacho kitakachotokea mama. Nikushukuru tu uko hapa sasa hivi, uko salama kabisa.
Nadhani Eric atakapofika hapa ndo utapata kutulia vizuri kabisa. Alizungumza vile Christina na huku alikuwa anamtazama tu mama huyo kwa tabasamu na huku alikuwa anashika mikono yake. Kwa yote ambayo yanatokea, unapaswa kuwa makini sana hata wewe binti yangu, maana babako atakuwa na hasira kweli kweli akiambia kwamba wewe pia umeshiriki kunitorosha mimi. Nadhani hata umeona mwenyewe kwamba bado babako anataka kuniweka mikononi mwake vile vile. Alizungumza vile mama Eric na kumfanya Christina amtazame. Hivi kuna kitu kingine ambacho kinaendelea tofauti na mahusiano yangu mimi na Eric ndio yaliyofanya baba kuchukia sana wewe? Kuna kitu gani kingine ambacho kinaendelea zaidi ya hicho? Maana naona kabisa kwamba limekuwa ni jambo kubwa sana ambalo hata sielewi limekuwaje kubwa namna hii. Maana kama shida ni mimi kurudi nyumbani, nimerudi ndio, lakini baba anaonekana kama ana kitu kingine ambacho anakitaka hivi. Kuna kitu gani? Aliuliza vile Christina na huku alikuwa anamtazama tu mama huyo. Mama alishusha pumzi na kisha akainamisha sura yake chini mama huyo, na huku akiwa anatafakari jambo hivi. Mara baada ya muda sasa alinyanyua sura yake na kumtazama binti huyo. Baba yako alikuwa ananitafuta miaka mingi sana binti yangu. Kipindi ambacho nilikuwa naishi Merelani Arusha huko. Na ni yeye babako ndio aliyenifanya mimi nikimbie mji wa Arusha. Mpaka leo hii bado niko huko na maisha yangu mapya kabisa nikiwa na mwanangu kichanga Eric. Eric hakuweza kabisa kumwona babake hata mara moja. Na mume wangu alikuwa anatamani sana siku moja kumwona mwanae, lakini ndoto hizo zilikatishwa na huyo bosi wake ambaye ni baba yako. Nadhani Eric alishawahi kukwambia kuhusiana na kifo cha babake kwamba aliuliwa na bosi wake mwenye mgodi. Na huyo bosi ambaye alikuwa anamzungumzia ndio huyo Mr. Damian ambaye ni babako wewe. Na huenda mume wangu Benson ndio alikuwa anakosa, kwa sababu wakati anafanya kazi kwenye mgodi wa babako alichimba na kufanikiwa kupata jiwe la dhahabu ndio, lakini akalificha na kufanikiwa kutoka nalo. Maka wanategemea kwamba ataliuza kusudi apate pesa matibabu yangu kipindi ambapo mimi nilikuwa najifungua. Lakini mara baada babako kulijua hilo, akaamua kumuua kabisa mume wangu kwa kosa hilo. Na kibaya kwake ni kwamba alikuwa anataka kulipata jiwe hilo tena, na alikuwa anahisi kwamba mimi nitakuwa nalo, na ndio maana tangu miaka hiyo hadi sasa kuniona amekuwa akinifuatilia. Nadhani alikuwa anataka niadhibu tu kusudi nimwambie wapi jiwe hilo lilipo. Hiyo ndio sababu ya yeye kunifuatilia mpaka naona hivyo usiku wa leo, na bado ataendelea kunifuatilia najua, na ataongeza kasi zaidi mara baada ya kujua kwamba kumbe nipo hapa hapa Dar es Salaam. Alizungumza vile kila kitu mama huyo na kumfungua macho Christina. Je, Christina atayepokeaje hayo kwamba babake ndio aliyemuua babake na Eric? Na ni kitu gani ambacho kitaendelea mara baada ya Eric kujua kwamba kumbe Mr. Damian waliofanyia kazi siku chache zilizopita pale nyumbani kwake, na aliyejua kwamba anamiliki mgodi ambao rafiki yake Juma ameenda kufanyia kazi, eti ndio muuaji wa baba yake? Itakuwaje? Karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Utakufa Kifo Changu. Mimi naitwa Felix. Simulizi hii nzuri ipo yote kabisa kwenye application ya SMX App.